Majina naitwa Ramadhani Senkukus. Nasoma Maendeleo Secondary School, nasoma kidato cha tatu. Huyu ni kama kameramani, mimi ni kama mtangazaji. Ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa shule ya sekondari Maendeleo ambapo kunafanyika bonanza la wazee na vijana. Kama unavyoona hapa ni wazee wanapasha na pale vijana wanapasha. Na hapa sisi kama Miwago TZ tumekuja kurusha matangazo haya ili yakufikie wewe mpenzi mtazamaji wa Miwago TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Miwago TZ ili kupata content zingine na kupata habari.
Naitwa Godfrey Bartomayo. Sisi ni wakazi wa mtaa huu wa Nakasangwe. Tunasoma shule hii hapa na mwenzangu Maendeleo darasa moja. Si marafiki toka tumeanza form 1. Tukasema sisi tutafute jina, tukachukua. Tukafikiria mwenzangu ndo akachukua herufi yangu ya kwanza na kwake G, mimi Godfrey, yeye Ramadhani, akaweka hapa ndo tukapata JFM. Malengo yetu ni makubwa tu. Tufike mbali kama hayo miradi hayo.
Kama unavyoona wale ni Mixx by Yas ambao wanakuja kudhamini bonanza hili, na sisi kama Miwago TZ tutakuletea matangazo haya mwanzo mpaka mwisho wa mpira huu ambao tutakutajia matokeo kati ya vijana na wazee walioshinda.
Tunatengeneza synergy ya vijana kupenda michezo. Sawa. Tumewawekea mnara mpya ambao nafikiri yule pale uko pale Malolo pale kwa nyuma hivi pale center. Lakini ni kwa ajili tu ya kuboresha mawasiliano, lakini tukasema kwamba kwa kuwa mmetukubali pia na sisi tuulize kitu kwenye jamii. Sawa. Kwa hiyo huu tu ni mwanzo. Sawa. Bahati mbaya naambiwa taarifa ziliwafikia kidogo kwa chapchap. Nafikiri kuna somewhere ilikuwa kidogo imebreak hiyo mawasiliano. Lakini ni mwanzo. Kwa hiyo ninaomba tu kitu kimoja, tucheze mpira kwa amani. Ambacho kinatokea kwenye mpira humu ndani kinaishia hapa hapa. Sawa. Matokeo yako ya aina ngapi? Tatu, si ndio? Kwa hiyo kuna kufungwa, kuna kufunga na kuna draw. Tuyakubali. Sawa?
Wakati wetu. Yes.
Ni wakati wetu.
Yes.
Ni wakati wetu.
Sasa picha limeanza, naona watu wote hapa tuko na watu wa sport tu yani, au sio? Ndio. Hiyo kiwasha. Sasa kwa majina naitwa Colin Saka, ni meneja wa biashara na masoko, sawa? Kama alivyotangulia kuzungumza meneja mwenzangu. Tulikuwa tumeweka mnara pale, lakini tukasema hapana, hebu katika kuweka minara, hebu tuangalie pia kuna shughuli gani ya jamii ambazo tunaweza tukaingia tukaangalia tukatoa macho and then tukaweza tukawapongeza kidogo, sawa? Na katika sekta moja ambayo tumegusa ni ya michezo, na sasa soka, kwa sababu tunajua bana, kupitia ule mnara ule kuna watu wengi sana watakuwa wana surf juu nani hii UEFA hii hapa katikati. Kwa watu watakuwa wanajifunza kutokana na anachokifanya mwanangu Declan Rice, au sio? Kwa hiyo mkitoka kule mnakuja kuweka. Yeah. Kwa hiyo tukaona isiwe mbaya tuanze na sports, lakini sio tu michezo, sawa? Tunafanya vitu vingi sana tukiachana na michezo, lakini kwa ufupi hivyo vitu hivyo mtaviona tutapoendelea kukaa pamoja, kwa sababu si mnara uko hapo na sisi tutakuwa tunakuja mara kwa mara. Sasa hapa siku sisi tukaunda kikosi chetu bwana. Jamani, winga hatari sana unavyomuona hapo. Sawa? Mimi fullback siki, yani usinione tu hivi na nyama nyama zangu zembe.
Kwa majina naitwa Jeremia, nachezea katika timu ya Alliance ya Msigani bodaboda. Tunashukuru Yas kwa kuja kutuletea mashindano hapa ya Bonanza. Wametujengea mnara unatuwezeshea kuwa na spidi ya mtandao vizuri. Kwanza hauna shida, yani hauwezi ukaangalia kitu ina scratch, yani mko vizuri Yas, yani naendelea. Kwanza Mungu awajalie kuwa muendelee kuwa hivyo hivyo, na tungependa kwanza muendelee kusupport michezo ya vijana na mpira. Mpira ni afya, na mpira ni starehe, yani sijui niseme ni starehe, sijui nielezee nini, lakini nawashukuru sana Yas.
Kwa jina naitwa Joakim Mchima au penda kumuita Joe. Napenda kuwashukuru kampuni ya Yas kwa ujio wao. Kuna kitu wametuonyesha kwamba ni kampuni ambayo iko serious sana hasa upande wa michezo. Ya of course Yas ni kampuni ambayo imekuja kasi sana. Yaani ukiangalia watu wengi sasa hivi wanatumia Yas. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi waendelee kuwaamini Yas kwamba ni kampuni ambayo imekuja kufanya mabadiliko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo big up sana Yas.
Unafanya mazoezi mara kwa mara, kuna magonjwa yale magonjwa ambayo nyemelezi yale yanakuwa yanakimbia haraka sana, huwezi kukuta yanakupata. Kwa hiyo ni jambo la afya sana hasa upande wa michezo yani. Neno mwisho nashukuru sana Yasi, na kwa kweli jambo la kushukuru sana, nawapongeza mno Yasi, waendelee kusupport vijana, wasishie hapa tu, iwe sehemu mbalimbali. Of course yani ndio hicho.
Kwanza hongereni wazee wa Kinondo. Mechi imekuwa nzuri. Uzuri wengi tunacheza kwenye eneo hili na wengi tunakutana. Sawa. Mechi moja isivunje undugu wetu, isivunje urafiki. Tunakutana kesho kwenye mazoezi kule au tumekuja hapa tunakuwa tuongee. Sawa jamani? Ndio. Lakini la pili tunawashukuru wadhamini wetu, huu ni mwanzo. Tunaamini kwa maandalizi ambayo yatakuwa mazuri zaidi tutafanya makubwa.
Tunatamani muje sio leo tu, muje mara kwa mara. Tuko kila siku hapa, uwanja tunao. Kuna wakati tunatamani tupande ligi, sasa kwa ngumu. Tunapenda mtujitolee kama hivi. Tunatamani mje mara kwa mara, njoeni. Kuna vijana ambao wanaweza kaenda sehemu tofauti tofauti wakacheza mpira. Isiwe leo tu. Tunaomba mje kila siku. Asante sana.
Nashukuru sana Yas by Yas.
Mixx by Yasi.
Yas. Tunashukuru kwa kutuletea sherehe hii. Ni nzuri, tumefurahi na tunahitaji tena tufanyie kama hivi hata mara mbili mara tatu. Hayo.
Timu yenu ni ya maveterani lakini mmewakimbiza.
Miwago, mrekodi kwanza goli.
Sawa.